Kuwa kwanza.
Rehema binti yangu, nimekuita hapa tuzungumze, maana wewe ni binti yangu, napaswa tunakaa tunazungumza.
Ndio mama.
Hapa walikuja wajomba zako, wakaja kunieleza kwamba binamu yako Ivan anataka mfunge ndoa, lakini mimi sikuliafiki hili jambo na wala sikulipenda. Sijui kwako wewe umeliafiki jambo hili?
Ndiyo mama, kwa sababu nampenda sana Ivan.
Kelele! Sitaki uolewe na Ivan, sitaki masuala ya kunizalilisha kijijini, sitaki, nimekataa, sitaki.
Lakini mama, mimi nampenda Ivan.
Rehema, usinitie kiza. Wanaume wangapi kijijini hapa? Wavulana wangapi watanashati, wazuri, wenye pesa, mpaka ukamng'ang'anie binamu yako? Una tatizo gani kichwani kwako?
Mama, najua hapa kijijini kuna wanaume wengi, ila Ivan ni mwanaume pekee sana kwangu, kwa sababu yeye ananijua vizuri mimi na yeye mimi namjua vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu wote mimi naye kuoana mama.
Umehangaika kijijini hapa, umalaya wako ule umeenda kugonga kwa binamu yako, ndio umeng'ang'ania uolewe pale. Watu wapite wananiongelea kwamba nimeozesha mtoto kwa ndugu yake. Sitaki, nimesema tena. Nyanyuka, nyanyuka, kaoshe vyombo kule. Sura mbaya.
Oa, ni mkubwa. Ni mkubwa. Wewe bi mkubwa wewe. Vipi? Una tatizo gani? Eh? Mbona mawazo hivyo? Mama, una tatizo gani? Mimi sijakuzoea wewe mama yangu kukukuta katika hali kama hii.
Tatizo mdogo wako Rehema.
Rehema amefanyaje? Yaani kuondoka tu mimi, eh? Yaani jana tu kuchelewa tu, leo hii tena mbengele mbengele tayari ishakuwa na matatizo. Tatizo nini?
Unajua walikuja hapa wajomba zako jana, wakaja wakanieleza kwamba Ivan anataka kuoa, lakini mwisho wa maelezo yao wakanambia anataka kuoa, lakini anayetaka kumuoa ni Rehema.
Huyu Ivan kwani ananitafuta nini? Eti bi mkubwa. Ananitafuta nini mimi Ivan? Unajua Ivan anakuja sana pale kijiweni kwangu. Ananisumbua kweli yani. Mimi siku zote iliuaga namtafutia gepu tu yani nafasi yani aingie ni mzumu kidogo. Nimemtafuta kweli, nimemtafuta. Sasa naona bwana Ivan kweli sasa ameingia. Kweli sasa amejidhihirisha kwamba kweli sasa anahitaji kweli uadui na mimi. Ivan hawezi kuwa shemeji yangu. Ni jambo ambalo alipo. Nao makaka zako kweli wana akili. Yaani wametoka huko kote wamekuja mpaka hapa na wanajua kabisa kwamba huyu Rehema ni mtoto wao. Ivan huyu si kakake.
Mimi sikukubaliana nao, niliwaambia waondoke, lakini ninachokisema hata Rehema nimemwambia sitaki hataolewa na Ivani. Nasema sitaki, nimesema Ivani hawezi kumuoa Rehema. Nimekataa kata kata, sitaki, na ninasema tena sitaki.
Sasa yule Ivan yule yuko mbengele mbengele, yule fukara wa mwisho kabisa yule. Yule anaweza kawa shemeji yangu mimi yule. Sasa mama, mimi ninachotaka kukwambia, huyu mtoto kwa sababu yeye amedhamiria, wewe utasikia tu milio. Sisi wauni. Amekuja kabisa nyumbani kwa muuni kabisa, anakuja anachokoza ugomvi. Eti anamtaka dada yangu mimi yule. Ivan mtoto mdogo tu yule. Utaiona hiyo. Wewe ngoja tu.
Papala.
Mimi ngoja tu. Wewe mama, subiri, wewe ngoja, wewe ngoja uone.
We Papala. Papala. Ah.
Bwana ushaanza mambo yako.
Nini sasa?
Majani bana anawasha.
Niambie.
Nyumbani poa, sijui kwako.
Namshukuru Mungu. Vipi shangazi anasema?
Shangazi yako yupo nyuma chapo nyumbani nimetoka.
Mimi na imani swali letu tutakuwa pazuri sana. Kwa maana niliweza kuagiza kina baba mdogo wakaenda kuongea na shangazi. Na hivi hapa ndipo nakwambia nasubiri tu majibu kutoka kwao, maana ameniambia asubirie majibu. Sasa sijui labda kwa upande wako uje kumgusia shangazi kidogo.
Ni kweli, ila kwa upande wangu kuna kijiugumu kidogo. Mama ile swala bado hajaliafikia. Ila naamini kadri siku zinavyozidi kwenda nitazidi kumshawishi, ataelewa tu. Na baada hapo tutakuwa mke na mume.
Kwa hiyo una uhakika?
Ndio na uhakika kwa sababu si mamangu, afu sinamjua. Niamini mimi nilichokuambia.
Bwana wewe bwana, sipendi mtanie bwana.
Kweli bana, sasa mimi nikuongopee.
Okay. Kitu kimoja ambacho nakiona mbele yetu au kitu ambacho nakipenda au nakitarajia, siku ya ndoa yetu ikikaribia tu, nataka tukafungia ndoa mjini.
Sasa wewe mjini una ndugu mpaka ufungie ndoa mjini?
Tunaenda kufungia tu kule mjini afu tunaishi huko huko.
Inabidi tufungie ndoa hapa kijijini afu tunaenda mjini.
Kwa tutafunga ndoa huko afu tunaenda kuishi mjini.
Kwa sababu mjini sio tuna ndugu.
Yote sawa, mimi nakusikiliza wewe. Na sitaki kupingana sana na wewe. Sababu najua kwamba sasa hivi wewe ndo faraja yangu na ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo niko radhi kusikiliza chochote kile usemacho. Mimi na imani nitafuata yote unasema wewe. Tutafunga ndoa hapa. Mungu akijalia tutatoka tutaenda kuishi mjini peke yetu.
Kweli.
Jamani. Shangazi mimi hata niwa kwa kweli. Niko radhi nigombane na papa lakini sio kukosa hela kwa kweli.
Kweli.
Haki ya Mungu nakwambia. Nitagombana hata na shangazi.
Taweza.
Dada, mimi nadhani tusikae sana. Sisi tumekuja kupata mrejesho juu ya kile ambacho tulichokizungumza. Kwa hiyo tukasema ngoja twende tumsikilize naye dada kafikia wapi katika kutafakari kwake.
Sawa kabisa wadogo zangu, ila mimi nilijifikiria, nilijitafakari, lakini kumeingia ugumu. Kumeingia ugumu kwa sababu nilimuita mwenyewe mlengwa muolewaji, nikamuuliza kuhusiana na hili, nikamwambia wewe unalijua hili iko hivi hivi kuhusu binamu yako, lakini alikataa. Tena alikataa kata kata, akasema yeye hajui na hajawahi kaa kusimama na binamu yake kuongea habari kama hizo.
Mungu hapo umeelewa nini?
Yeye na Rehema ndio wahusika wakuu. Basi mimi niko pamoja na maelezo.
Ni kweli, na vile vile dada, sisi hatukuwa na lengo baya. Lengo kuu letu sisi ni kuweka familia pamoja zaidi, kwa sababu leo wakiishi pamoja inakuwa ni afadhali kuliko kwenda kumpata mtu mwingine huko tukafungisha ndoa, then kesho na kesho kutwa akaja malalamiko, kila mtu kajilaumu katika nafsi zetu, kwa nini kaolewa na yule. Kwa hiyo tukaangalia kwamba kwa sababu hawa tabia zao wote tunazijua, basi tuwaweke pamoja. Kwa hata jambo lililokuja kwetu sisi halikuwa gumu sana, na tukaamini hata likija kwako vile vile halitokuwa gumu. Lakini mpaka imefikia hatua hii, basi sisi hatuna budi kukubaliana na kile ambacho mlichokiamua.
Hilo lishakuwa gumu.
Lakini pia kingine niseme tu, kama kuna sehemu yote tumekosea, basi tusamehe tu dada, kwa sababu sisi ni wadogo zako. Alafu pia mambo mengine yaendelee.
Sawa. Mjomba, kama nilivyokuambia, na yani ili jambo kwamba dada hajaonesha dhahiri shahiri kulikubali, yani kakataa kabisa, akasema kwamba ni jambo ambalo haliwezekani, hawataki. Lakini jambo lingine ambalo mimi nilishindwa kulielewa, alituambia kwamba alikaa na mtoto mwenyewe wakaongea mambo mengi zaidi kuhusiana na jambo hilo, lakini mtoto mwenyewe kaonesha dalili za kukataa, yeye akasema hataki na hajashirikishwa kwa lolote.
Na maana inaonyesha kwamba wewe tu umekurupuka katika kwenda kumwambia yeye. Mimi sijaelewa kikweli, kwa sababu kabla ya kwenda kwa dada tulijaribu kukutana naye yeye na tukazungumza naye vizuri kabisa, yani vizuri kabisa, naye mwenyewe kwa kinywa chake akakiri kwamba ni kweli tunahitaji. Lakini sasa tunafika pale, dada anasema kwamba kakaa naye, yeye mwenyewe anasema kwamba hajashiriki na kakataa. Kikweli jambo hata mimi binafsi limeniumiza, na ndio maana imefikia hatua hata babako mdogo Mungi kasema kabisa kwamba yeye hahitaji tena kushirikishwa katika hili, kwa sababu kaona ni mzunguko ambao unaenda ni kutuzalisha sisi watu wazima, kwa kakataa.
Mimi ngombe kitu kimoja baba mdogo. Mimi na imani sio kwa mapenzi ya Rehema kukataa hilo swala. Yule atakuwa ametishwa. Yaani kwa asilimia zote Rehema amempa vitisho vikali sana. Kwa sababu ukiangalia yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa akiniambia kwamba hili swala atalipambania kwa hali na mali. Naenda amenipa vishawishi vikubwa mpaka mimi kuwafuata nyinyi baba zangu wadogo na kuwaambia. Alafu leo tena akatae. Na katika familia yao mimi na wasiwasi kakake yule mkubwa Papala yule. Yule kwa asilimia zote itakuwa yeye ndo amemtisha sana mdogo wake. Itakuwa yeye ndo amemkataza ile swala.
Hapana. Sasa kama unajua haya ni ya nini kung'ang'ania? Kwa mfano hapa mtaani kuna yule binti ya Shema. Ni binti mzuri. Kwanza, yani kwanza ni mzuri. Acha hiyo. Pili ana maadili mema. Kalelewa katika misingi ya dini vizuri. Umeelewa? Ni msichana sahihi ambaye unaweza kuwa naye.
Mdogo. Mimi sikupinga unachokiongea. Ah, sikataliani na wewe. Kiukweli Shema ni mzuri sawa. Ana mvuto, ana maadili, lakini ndani ya nafsi yangu mimi hayupo. Tayari ndani ya moyo wangu kuna mtu na si mwingine zaidi ya Rehema. Na kijijini hapa siona mke yote ambaye anaweza kubadilisha hisia za moyo wangu. Nikampenda yeye nikaachana na Rehema. Kiukweli Rehema ndio yuko ndani yangu. Na mimi naamini kwa asilimia zote itakuwa ni hila tu za familia. Ile familia mimi mdogo, ile familia mimi wananichukia.
Sawa. Kama unahisi ni mwanamke sahihi kwako zaidi, haina shida. Ila kama anavyokuambia kwamba pia babako mdogo kakataa kata kata kushiriki. Anasema kwamba yeye aliposhiriki panatosha. Maana anahisi uko mbele huenda ikaja kuwa ni tatizo ina dada yake. Kwa kakataa. Ila tu mimi nikuahidi, niko bega kwa bega na wewe. Utakapohitaji msaada wangu, niko tayari kukusaidia.
Basi sawa mdogo, wewe ni shida. Yaani Rehema, mpaka dakika hizi unafikiri changu nazidi kuchanganyikiwa kwa ajili yako. Hivi, labda tu nikuulize swali lingine. Ni kweli lakini umeamua kufikia maamuzi hayo. Unajua fika na unafahamu kwamba wewe pekee ndio unaweza kunishawishi mimi. Na ukaniambia kwamba utasimamia hili swala kwa hali na mali. Sasa leo kiko wapi? Hivi ni kweli nakuja kuletea taarifa na baba mdogo kwamba umekataa kuolewa na mimi? Rehema, shida nini lakini? Au labda ulikuwa unapima hisia zangu?
Vani, una haki ya kunilaumu, lakini kosa sio la kwangu, na tatizo pia liko kwangu. Tatizo liko kwa mama. Mama hataki mimi niolewe na wewe. Mimi nafanyaje Vani?
Sawa, nisikize Rehema. Haijalishi mama ameongea nini. Tambua ndio muolewaji. Una kila sifa na kila vigezo vya kumshawishi mama. Sasa mama amekataa, alafu sasa inakuwaje? Labda tu nikwambie kitu kimoja Rehema. Mwanzo sikuchukulia serious kihivyo. Lakini labda nikwambie kwa sasa hivi tayari umeshaanza kuteka nusu ya maisha yangu Rehema. Kiukweli najikuta nimeshaingiwa na mapenzi juu yako. Na kuliacha hili swala ndoa lipite kwangu ni vigumu sana.
Na kitu kingine, sio mama tu peke yake, mpaka kakaangu naye pia hataki, na ndio ambaye anaipinga vikali sana zaidi ndoa yangu mimi na wewe.
Mimi nafanyaje Ivani?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Papala naye anahusika kukataa ndoa yetu.
Yaani yeye ndo mpingaji mkuu wa hili swala. Hataki hata kusikia hata. Nafanyaje mimi Ivani? Kwani nakupenda na nakuhitaji. Ila nafanyaje? Nawezaje Ivani?
Hapa tu nikupe ushauri au nikuelekeze kitu kimoja. Mimi ndio wahitaji wa hili swala. Sio Papala wala sio mamako. Mimi naomba fanya juu chini, kivyovyote vile. United, mimi nataka kuwa na wewe leo. Sijui utatumia mbinu gani, sijui utamdanganya vipi mama, lakini sitaki tena kukukosa. Iko hivyo.
Nakuahidi nitafanya chochote, nitafanya lolote niliwezalo ili mradi nipate kuwa na wewe. Ila kikubwa nahitaji sapoti yako.
Hilo ni swala dogo sana kwangu. Kuhusiana na support, ondoa shaka. Nitakusupport kwa chochote kile ambacho nakihitaji kutoka kwangu Rehema. Haijalishi. Yaani hata kama kutoa kafara familia yangu, mimi niko radhi yote.